Another day ndani ya Hot North 91, mimi naitwa Steve George. Ni aje ni aje na kudondoshia ma infotainment every day, na hivi ndivyo ambavyo sisi tumekuwa tukifanya. Moja kati ya story ambayo imekuwa ikizungumzika right now kwenye mitandao ya kijamii, hapa namzungumzia Nyoshi El Sadat. Umeona bana, Nyoshi design kama amemvaa Mr T Touch, moja kati ya maproducer pia ambao wanafanya game yao fresh kinoma noma hapa Bongo. Amemlalamikia mambo mawili matatu kuhusiana na Mr T Touch kutopokea simu yake bana kwa muda wa mwezi mzima, na hii ameizungumza kwenye chanzo kimoja cha habari, tukaona sio mbaya, acha tumvutie waya mtu mzima Mr T Touch aweze kufunguka kuhusiana na swala hili, au sio? Mr T Touch, inakuwaje?
Kwema, uko poa?
Yeah, niko poa kaka.
Niambie ndugu yangu.
E bana, una tuhuma zako hapa kutoka kwa Nyoshi El Sadat.
Acha.
E bana, anasema upokei simu zake. Kwani mara ya mwisho kukutana naye ilikuwa ni lini?
Mara mwisho kukutana na
Nyoshi El Sadat.
muda mrefu kidogo, muda mrefu, muda mrefu sana. Kuna kama mwaka.
Vipi, una namba zake Nyoshi El Sadat?
Mimi nilikuwa na namba yake kipindi na simu nyingine, sasa nikaja kubadilisha simu. Huku kuna baadhi ya contact hazikurudi. Inawezekana kweli akawa ananipigia kweli, lakini sijaumana naye na namba yake kwenye contact hizo nani haikurudi.
Anasema lazima itakuwa ni ushamba tu wa ustaa nini, ndio maana umeamua kufanya kitu kama hicho.
Hamna shida, ila sidhani kama ni hivyo anavyosemea. Kuna muda simu tunaweza kaa kukutana naye, na mimi pia alikuwa na matatizo matatizo mengi hapo kati, ndio maana pia simu ilikuwa siumani naye. Kwa hiyo kasemaje? Kasema
Kasema anakupigia simu haupokei mwezi mzima sasa hivi,
amepokea simu yake kwa muda gani?
mwezi mzima
Nitampigia, nitatafuta namba yake nitampigia.
sasa. Anasema nasema kuna project mlikuwa mfanye naye, yani wewe pamoja na Nyoshi El Sadat.
Hello, tulipanga kufanya project, ilikuwa kipindi, unakumbuka Mwana FA wakati amerekodi ile nyimbo ya Gwiji? Ehe, ndio kipindi kile, na project ilikuwa kwa ajili ya FA. FA ndo alisema kwamba nifanye naye project, yeye ndo atakayelipia. Kwa hiyo kutoka kipindi hicho mpaka yani tumenani nani, yani tunaonana onana.
Alright, so kwa taarifa hii ambapo umeipokea, ungependa kumwambia kitu gani sasa? Njoo mtu wa mapamba, njoo mtu wa vitu vikali, papa kutoka hapo Kongo, Nyoshi El Sadat. Kitu gani bana ungependa kumwambia wewe kama Mr T Touch?
Yaani unajua kila mtu kuna namna ambavyo anaweza akajaji. Mimi hapo katikati nimefiwa na baba yangu mzazi, na kipindi chote mzee wangu alikuwa anaumwa, umeelewa? Kwa nilikuwa na siku kuna hiyo focus. Kwa hiyo akiongea hivyo, ina maana inawezekana kwa hasira, lakini alikuwa hajui mimi napitia stress. Sio mbaya, lakini sio mzuri pia.
Alright, huyo hapo ni Mr T Touch. Upata nafasi ya kuweza kumsikiliza kupitia Hot North 91. Kaa karibu na sisi, subscribe YouTube channel ya Hot North 91 ili uweze kupata maujanja, ma exclusive kama hivi. We out here.